قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا لينير في الظلمات كل حقيقة.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, swala letu la leo linasema, je, itafaa kula doriani halafu ukaenda kusali? Aljawab. Kabla ya kuanza kuingia katika jawabu, taban hili swala, wapenzi wasikilizaji, wapenzi wafuatiliaji, linaweza likawa ni geni na la ajabu ajabu, lakini lina hikma ndani yake, kwa sababu sote tunafahamu kwamba doriani ni chakula na doriani ni tunda, la yakhtalifu fi dhalika ithnan, innaha fakiha wa taamun, ni tunda na ni chakula. Hii hakuna khilaf baina ya sio ya wenye elimu tu, bali hata watu wa kawaida, isipokuwa suala limebeba hikma kubwa sana, na muulizaji bila shaka kuna kitu kakihifadhi ndio akaunganisha na doriani. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam inasema hivi: man akala albasala wathauma walkuratha fala yaqribanna masjidana, yoyote yule ambaye atakula kitunguu maji, kitunguu thomi na hii kurath ni aina ya mboga mboga, fala yaqribanna masjidana, basi asiukaribie msikiti wetu. Fa innal malaika, sababu ni nini? Kwani malaika tataadha mimma yataadha minhu banu adam, wanakereka na kile kinachowakera binadamu. Ukila kitunguu maji, ukila kitunguu thomi, ukila korath, vitu hivi vina harufu kali, hasa ukila vikiwa vibichi, vikipikwa vina harufu inakatika. Kwa hivyo Mtume sala salam akashadid kusema asiukaribie kabisa msikiti wetu, kwa maana mpaka harufu ikatike. Na haina maana kwamba ubweteke, lakini ufanye jitihada mbalimbali. Unaweza ukapiga mswaki, unaweza pengine ukala kitu chingine ambacho kitakata ile harufu au kupunguza kwa kiasi ambacho haikeri. Ala kulli hal, kwa hivyo katika hali kama hii tumeona al-illa mansusa, illa hapa imetajwa sababu ya kuzuiliwa watu wasiende msikitini, harufu kali ya kukera ambayo itamkera malaika na itamkera binadamu. Kwa hivyo si vyema katika hali hii kwenda katika msikiti. Naam. Kwa hivyo na doriani, kwa vile kuna jamii al-illa, kuna ushirikiano katika sababu iliyotajwa ya kwamba harufu inakera. Doriani harufu inakera, watu wengi hawaipendi harufu ya doriani. Na si hivyo tu, hata katika mashirika ya ndege mengi sana, kama si yote, basi hawakubali kubeba doriani ukalichukua katika ndege, na ndio maana wengine hulificha sana wanaofanikiwa ili harufu isitoke. Kwa hivyo ala kulli hal, kutokana na sababu hii itabidi mla doriani apige hesabu zake vizuri, na ili aende msikitini basi afanye mbinu za kukata harufu ya hichi chakula na hili tunda ambalo amekula. Na hapa tupate faida nyingine, wapenzi wasikilizaji na wapenzi wafuatiliaji, kwamba hapa tunaona kwamba hukumu hii haitogusa kitunguu maji, kitunguu thomi, kurath na hili doriani tu, kila ambacho kitakuwa kinakera katika harufu. Ukizungumzia sigara basi tahaddath wala haraj, ndio moja kwa moja, na inshallah tutakuja kuzungumzia katika mnasaba mwingine hukumu ya sigara. Lakini pengine hata mtu kwenda msikitini na maguo machafu au mchafu na harufu ya kukera, hiyo itakuwa hukumu ni hiyo, enda kaoge kwanza, kabadilishe nguo. Pia pengine mtu kaenda na nguo za kazini, garage, magrisi, au pengine ni mchuzi wa samaki. Alhamdulillah, nishaona mara nyingi tu wachuuzi wetu wanakuwa akifika karibu na wakati wa sala, basi wana mifuko yao pembeni ya kubadilisha nguo zao. Wengine huoga kwanza, alafu wakabadilisha nguo wakaenda kusali vizuri kabisa bila kumkera mtu, na hivi ndivyo inavyotakiwa na ndiyo inavyotupasa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tupe tawfiki fi dunya fil akhirah, innahu ala dhalika qadir, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا. هذا سؤال الذكر فينا هاديا، يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.